Taasisi ya burudani inayojihusisha na upikaji wa vyakula mbalimbali mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Mbeya na wanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Mbeya, leo hii kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya wamefanya ziara ya kuwatembelea watoto yatima katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Lengo ni kutoa misaada kwa watoto hao. Misaada iliyotolewa leo hii ni pamoja na vifaa vya shule, sabuni, mafuta, nguo. Akizungumza na Docho Online TV leo hii, mkurugenzi mtendaji taasisi ya Mr. Burudani amesema kwamba lengo la kuwafikia watoto hao ni pamoja na kutoa misaada na kuwapa furaha katika maisha yao. Lakini pia ametoa shukrani zake za dhati kwa wadhamini na wananchi walioweza kuhudhuria siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Mr. Burudani au Mr. Burudani Food Point CEO wa taasisi ya Mr. Burudani Food Point. Taasisi hii inajihusisha na uuzaji wa chakula. Tunapatikana Mbeya mjini, kata ya Iganzo. Leo hii tuko hapa katika wilaya ya Chunya kwa ajili ya jambo moja tu. Mwaka huu mwisho wa mwaka tuliamua kama taasisi tuorganize watu ili kuweza kuja kushereheka na watu wenye uhitaji katika wilaya hii ya Chunya, kwa sababu tushatembea wilaya nyingi, lakini mwaka huu tumeamua tuje Chunya kwa ajili ya kuja kufunga mwaka ili na sisi tuweze kupata baraka hizi tunazihitaji sana, kwa sababu Mungu ametuhitaji tuweze kuwasaidia watu hao. Bila sisi huenda wasifikie malengo yao. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuweza kukamilisha ndoto zao. Hatuna maana kwamba tuna vikubwa ambavyo tumeleta, hapana. Ni kidogo tulichokusanya kwa ajili ya watu hawa. Tumefunga safari na tumewafikishia. Tunamshukuru sana Mungu. Pia niwashukuru watu wote, wadau wangu wote walioweza kunisupport jambo hili kufanikiwa. Watu wote ambao wameweza kutoa michango yao lakini hakuweza kufika, Mungu awabariki sana na Mungu atawalipa, kwa sababu mwaka 2023 naamini kuna makubwa Mungu atawatendea. Hivyo pia tunawahamasisha na kuwasihi kwamba tunapotokea jambo kama hili, basi kila mmoja ajitoe kwa kidogo alichonacho ili aweze kufanikisha ndoto za watu hawa, kwa sababu huwezi kujua kwamba ulitoa kitu leo, kumbe kesho Mwenyezi Mungu akaja kufanyia kitu kikubwa zaidi ya kile ulichokitoa, kwa sababu dunia hii tunaishi mara moja, tunaondoka. Kwa hiyo uwekezaji kama huu ndo wa muhimu sana kuliko uwekezaji mwingine. Kwa hiyo kuwekeza kama huu unajenga alama na dosari nzuri ambayo italeta manufaa baadaye, impact nzuri katika jamii ambayo inakuzunguka.
Lakini pia ziara hiyo imeongozwa na afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Chunya. Akizungumza na Docho TV leo hii, ameeleza jinsi ambavyo amejisikia amani kwa taasisi hiyo kwa kushirikiana na wanafunzi kuweza kufika kuwatembelea watoto hao. Lakini pia ametoa wito kwa jamii kwa wale wenye tabia za kuwafanyia ukatili na kuwatelekeza watoto.
Kwa kweli nimejisikia faraja sana na nimefurahi pia kwa sababu Mr. Burudani ameonyesha utu wake kwa hawa watoto wetu wa wilaya ya Chunya ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Wakati nawasiliana nilikuwa najua labda ni kijana mkubwa sana, lakini nilipomwona ni kijana bado mdogo na ana maono. Kwa hiyo kwanza ninampongeza yeye na ninampa moyo aendelee na moyo huo huo. Pili, ninaomba vijana wengine waige mfano wa Mr. Burudani. Kujitoa hakuna umri, kujitoa hakuna umaarufu, kujitoa hakuna kusema mimi ni mdogo. Tunaanza kujitoa tukiwa wadogo na tutaendelea kufanikiwa kwa kadiri ambavyo tunafikia umri wa utu uzima. Watoto wana mahitaji mengi makubwa, ni mahitaji yale yale ambayo wanayahitaji watoto ambao tuko nao majumbani kwetu: chakula, mavazi, malazi, huduma za afya na elimu. Kwa hiyo kwa watoto wetu wa Chunya sisi ndo mahitaji ambayo tunayahitaji. Kwa mtu yeyote ambaye ataguswa, atawiwa, basi tunaomba tushike mkono. Tuna watoto wengi sana. Hawa wa leo ni wachache tu ambao mmeweza kutusaidia, lakini tunatoa wito watu wazidi kuguswa, wasaidie watoto wetu wa Chunya ambako wako wengi, wako kule vijijini wanaishi maisha ya tabu sana kwa kweli. Wengine wazazi wao wamefariki ni yatima, wengine wazazi wao wapo lakini hawawajibiki. Ndio tunaendelea kuchukua sheria ili kuwafanya wawajibike. Watoto wengine ni wale ambao wamefanyiwa ukatili na ndugu zao au wazazi, kama vile labda kubakwa, kulawitiwa, vipigo, kutelekezwa. Kwa hiyo watoto kama hao tunawachukua, tunakuwa tunawatafutia familia, tunawaondoa kwenye familia zao, tunawatafutia familia, tunaita za kuaminika ili waweze kuishi kwa usalama. Mimi naomba nitoe rai kwa jamii nzima, Tuache kufanyia watoto vitendo vya ukatili, sababu madhara yake ni makubwa sana na vinawaathiri sana watoto kuanzia umri alionao mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo nawaasa wanajamii waache vitendo vya ukatili. Sisi kama ofisi ya ustawi hatujakata tamaa, bado tunaendelea kutoa elimu, sababu tunaamini elimu ya ukatili wananchi wakielewa sana, basi matukio yatapungua. Vile vile nawaasa wananchi wasisite kutoa taarifa yoyote ya ukatili. Ukishuhudia kuna mtoto anafanyiwa ukatili, basi toa taarifa, maana kutokutoa taarifa pia kisheria ni kosa. Ikijulikana kwamba mwananchi umefahamu kabisa kuna mtoto kafanyiwa ukatili na kwa makusudi ukakaa kimya kutoa taarifa, unaweza ukachukuliwa hatua. Vile vile kuna watoto ambao wamefanyiwa ukatili, kesi zao huwa zinaenda mahakamani, na sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii huwa tunasimamia hizo kesi. Tunakumbana na kitu ambacho kwa njia moja au nyingine kinakwamisha mwendelezo wa ule kesi na kinamsababishia mtoto anakosa haki yake. Ni wale mashahidi wale wanakuwa wanasita kuja mahakamani kutoa ushahidi, wanaogopa. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wananchi na jamii nzima, kama umeshuhudia ukatili, kama umeitwa mahakamani uje utoe ushahidi, basi tunaomba ushirikiano ili mwisho wa siku huyu mtoto apate haki yake.
Aidha, ziara hii imefana sana kwa kutembelewa na wanafunzi mbalimbali. Mmoja akizungumza na TV yetu leo hii ameeleza jinsi ambavyo amefurahi kuweza kujumuika na watoto hao na kuwapongeza wale watu wote waliojitokeza kuwasaidia na kuwashika mkono watoto hao. Pia ametoa wito kwa jamii kuendeleza kuwapenda na kuwatunza watoto hao.
Kwa majina naitwa Leila Yusuf, ni mwanafunzi wa Mzumbe University mkoa wa Mbeya. Tumejumuika na wanafunzi wenzetu wa CBE, chuo cha CBE mkoa wa Mbeya. Tumejumuika wilaya ya Chunya kwa ajili ya kuwatembelea watoto wenye uhitaji, hususan watoto yatima na watoto ambao naweza sema wametelekezwa na familia zao kinamna moja ama nyingine. Kwa kweli tumefurahi sana, tumeona hali halisi, watoto wana uhitaji sana sana katika jamii. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa watu wote waliojumuika na sisi katika hichi kidogo tulichokichangia kwao, kuwafanya wajione wapo katika dunia. Pia tunapenda kutoa wito katika jamii isisite panapo uwezekano wa kuja kusaidia vituo mbalimbali, hususan kituo hichi tumekuja tumejua changamoto zinazowakumba pamoja na walezi. Uhitaji bado ni mkubwa sana, watoto ni zaidi ya 1000 na walezi wenyewe wamekiri kwamba hali ni ngumu. Bila sisi watoto hawa hawatofika tunapopataka na hatuwezi kutengeneza taifa la kesho lililo bora zaidi. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa jamii wasisite kuja kutembelea katika vituo mbalimbali, hususan kituo tulichokuja kutembelea leo na ni mwanzo, na vituo vingine tutaenda. Cha Chunya kina uhitaji sana. Napenda kuwashukuru, asante.
Na pia rais wa chuo cha elimu ya biashara akiwakilisha serikali ya wanafunzi wa chuo hicho ametoa wito kwa jamii kuendelea kuwatunza na kuwapenda watoto hao.
Mimi kwa majina naitwa Majaliwa Mayunga, ni rais wa serikali ya wanafunzi CBE Mbeya Campus. Leo hii nimeambatana na Mr. Burudani Food Point katika kuja kuwaona watoto yatima wilayani Chunya mkoani Mbeya. Natoa wito kwa jamii ambayo inayotuzunguka, ni muhimu sana kuona umuhimu wa watoto hawa kwa sababu tunajua mafanikio ni watu na wao hawakupenda kuishi katika mazingira haya. Hivyo basi sisi kama jamii ya Kitanzania tunaguswa kwa namna moja ama nyingine kuja kuwasapoti hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na kuwatia moyo na kuwapa hamasa kwamba ipo siku moja watafanikiwa. Wengine wana ndoto mbalimbali za kuwa viongozi, wengine kuwa wafanyabiashara wakubwa, wengine kuwa viongozi kama sisi. Hivyo basi sisi kama Watanzania tunahamasika kuwatia moyo na kuhakikisha kweli wanazifikia ndoto zao.
Mmoja kati ya wanafunzi kutoka chuo cha uhasibu kampasi ya Mbeya, lakini pia ni mfanyabiashara, ametoa wito kwa wafanyabiashara wote na watu wengine wazidi kuwatunza watoto hao.
Ambacho kilinifanya niweze kushirikiana na Mr. Burudani pamoja na kuweza kushiriki kumtafutia wadau wengine ambao tunaweza tukashikana mkono. Cha kwanza lazima tutambue kwamba maisha ni watu. Na ukishatambua maisha ni watu, basi ujue ni watu wa level zote. Level zote lazima utambue kwamba Kwa hiyo maanake hata sisi wafanyabiashara, biashara zetu hatuwezi kuzifanya pasipokuwa na watu. Kwa hiyo kitu ambacho kilitugusa kwanza kwamba maisha ni watu na watu ndo hawa watoto wadogo wenye mazingira magumu na watu wengine, lakini kwa sababu wao wenye mazingira magumu ndio wana uhitaji zaidi, ndio kitu ambacho kilikuwa kimetusukuma. Na kwa sababu sisi tunafanya utafutaji, basi ambako pale tunakuwa tumekipata, basi tunaweza kushare nao hao watoto ambao hawana kabisa. Haimaanishi kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye una kipato kikubwa au unakuwa tajiri. Hapana. Watu wote ambao tumeweza kuongozana nao hapa pamoja na ambao hatujaongozana nao wameweza kutushika mkono kwa namna moja au nyingine. So ni watu ambao wenye pesa.